Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe katika kufuatilia historia hii ambayo kuna mambo mengi sana naamini kuwa utajifunza. Baadhi ya watu walipotaka kufahamu kuhusu maisha yangu na harakati mbalimbali za dawa pamoja na dua. Nadhani katika sehemu ya kwanza nilizungumzia jinsi harakati nilivyoanza za dawa hizi kutoka mwaka 2005 mkoani Morogoro, na nilizungumzia safari. Takumbuka katika sehemu ya mwisho iliyopita nimezungumzia pale nilipokuwa nimefika wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma, sehemu moja wanaita Itiso, na tukio lile bila shaka nimelizungumzia kwa uzuri sana katika matukio ambayo niliwahi kukutana nayo. Kuna watu wameuliza maswali katika comment. Kuna mtu kauliza kuwa hivi unaweza ukamjua mtu mwenye jini kwa kumtizama? Naam, naweza nikamfahamu mtu mwenye majini kwa sababu majini ni viumbe ambao wameumbwa tofauti na sisi wanadamu kwa maumbile. Nasema wa khalaqal janna min marijin min nar, wameumbwa kutokana na moto wao majini. Kwa sababu ni viumbe kama sisi ambao lakini maumbile yao ni tofauti na sisi. Kwa hiyo yule jini anapokuwa katika mwili wa mwanadamu lazima kuwa na different reaction katika mwili wa mwanadamu. Lazima kuna vitu vibadilike. Na ufahamu kuwa sote sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa lengo la kumwabudu Allah Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na kwa hakika hatukuumba majini na watu kwa lengo lingine isipokuwa lengo la kuumba majini na watu ni wapate kuniabudu. Sasa kwa sababu sote tumeumbwa kwa lengo moja la kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini sasa jini anapokuwa katika mwili wa mwanadamu kuna reaction lazima zibadilike. Kwa mfano, tunaweza kujifunza kupitia ongea ya yule, naweza kujifunza kupitia mtazamo, yani hasa kupitia macho yake naweza kujifunza kwamba mtu huyu ana jini ama la. Ziko sifa au dalili ambazo pengine nashindwa kuzielezea zaidi, lakini zinawezekana kwa kutizama kupitia macho yako nikajua kabisa kwamba wewe unasumbuliwa na mashaitani wa kijini. Kuna mtu mwingine ameuliza, kabla sijaendelea, ameuliza inasemekana ati jini mahaba huwa hatoki katika mwili wa mwanadamu. Je, ni kweli? Na mimi nasema kuna ukweli au si kweli. Ukweli ni kama hakupatikana mwenye taaluma ya kufahamu na kuweza kumtoa. Lakini jini mahaba ni kama majini wengine, utokaji wake ni kama majini wengine wanaweza kutoka ndani ya mwili. Sema kinachomfanya jini mahaba akaonekana mgumu kutoka kwa sababu anakuwa kapenda, na siku zote aliyependa kumtoa kwenye kile alichokipenda huwa ni ngumu sana, kwa kunahitajika njia ngumu zaidi. Sasa kwa sababu wengi wanatumia njia nyepesi nyepesi, inakuwa rahisi, inakuwa ngumu kuweza kumtoa, lakini ukweli ni kwamba anaweza kutoka. So jini mahaba, jini yoyote yule katika mwili wa mwanadamu anaweza kutoka. Kuna mtu mwingine ameuliza kuwa yeye anasumbuliwa na mzimu, babu yake anamsumbua sana, kila mara huwa anakuja, kila mara huwa anakuja, kila mara huwa anakuja nyumbani. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sio kwamba babu yako anakusumbua. Ukisikia mzimu ni jini anaitwa Qarin, jini wa mtu fulani aliyekufa. Hakuna binadamu anakufa alafu anarudi kuwa hai duniani kuja kusumbua watu. Hapana, yule ni jini wa yule mtu. Iko tutazungumzia kuhusiana na Qarin. Kama una swali na wewe una jambo unataka kufahamu, drop comment yako hapo chini, uliza swali, nami katika kipengele kinachofuata nitakujibu basi yale maswali ambayo wewe unauliza, inshallah nitakujibu. Uliza swali lako kupitia comment ambako chini. Usisahau kulike, kadhalika kushare video hii na wengine wapate. Tunaendelea ikhwani, ndugu zangu, nilipokuwa Kondoa mkoa wa Dodoma katika safari ya maisha yangu sasa na harakati hizi za kutibia na kusomea watu dua na mikasa na ile ambayo nilikutana nayo. Nilipokuwa Kondoa ndipo ambapo nilikutana na ile familia ambayo ya watu wenye matatizo ya kisheitani, wale mabinti wanne ambaye niliwashughulikia kwa muda wa siku 12 na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akawajalia na wakaweza kupona.
Lakini niliwahi kukumbana na changamoto nikiwa pale pale Itiso Kondoa. Aliwahi kuletwa mtu akiwa na matatizo ya kishaitani. Akaletwa huyo mtu, alikuwa anatoka Munguri kama sikosei, kama sijasahau jina la kijiji moja katika vijiji viko huko. Akaletwa pale. Alipoletwa alikuwa mgonjwa. Yule jini wakati najihangaika kumsomea, yule jini anahangaika kumkaba. Yaani unajua ushakutana na mtu amepandisha jini, alafu kila akipandisha jini basi anataka yule mtu amuumize. Hii inakuwa hivi, kuna mtu akipandisha jini basi anataka yule jini anaanza kupiga chini, anapigiza kichwa, anajitupa, anajitupa hivi, anajitupa hivi. Basi hiyo ni changamoto ambazo zinakutana. Wako majini wa design hiyo na wako watu wanateseka kulingana na jini ametumwa kwa lengo hilo. Sasa anamnyonga, anamfanyia hiki. Sasa yule alikuwa akimnyonga, yani ukimwachia akipandisha tu jini basi unakuja ule mkono katika shingo, kija katika shingo anaanza kujikaba. Basi wakati nilipokuwa nimemsomea, nimekazana kumsomea, ghafla yule mwenyeji wake aliyekuja naye akapandisha. Maana yule mwenyeji wake naye alikuwa na mashaitani. Kwa alipopandisha, wakati namhangaikia yule mwenyeji wake, usi nikamkuta amejikaba kwa muda mrefu, mara akadondoka chini. Pup. Alipodondoka chini akakauka kabisa. Kwa alipokauka kabisa, sasa mimi kugusa huku huku na huku huku na huku. Sasa mwanzo mimi sikuwa nimefikiria chochote. Lakini ghafla wakati nimezidi kukagua kagua, nikamwona dada mtu ambaye alikuja na yule mgonjwa akaanza kutokwa na machozi. Akaanza kutokwa na machozi, akashindwa kuvumilia, akatoka nje analia. Alipotoka nje analia, akakutana na ndugu yake mwingine ambaye yuko nje, ambaye walikuja walikuwa wanasubiria nje. Sijui alimwambia kitu gani kule, yule naye akaanza kulia. Sasa palikuwa na bwana mmoja ambaye nilikuwa naye pale. Yule bwana alipopata taarifa, sijui taarifa kumbe taarifa zilizotoka kule nje ni kwamba huyu mtu amekufa huku ndani. Sasa mimi bado sijajua, bado nahangaika na yule mgonjwa, ndio nasikia huko watu wanapeana taarifa za msiba kwamba huyu mtu ndani ameshafariki. Naona ameshafariki. Na mimi ndio nilikuwa namsomea. Unajua hamna kitu kibaya kama mimi ndio nilikuwa napambana na yule mtu alafu apoteze maisha mikononi mwangu. Ilikuwa taabu sana. Kiukweli baada ya kuzisikia zile taarifa, na mimi imani yangu moja kwa moja sasa ndo nikashuhudia kwamba mtu amepoteza maisha. Maana hakuna kinachofanya kazi katika mwili wake, sio mkono wala sio miguu. Hata ukijaribu kuyasikilizia mapigo ya moyo, basi pia kuyasikilizia kumekuwa nako ni mtihani. Jaribu kuangalia kama anapumua pia kwake pia vile vile kumekuwa ni mtihani. I say lile swala niliumia sana. Nikaanza kuwaza kichwa sasa karibia kuchanganyikiwa, nafanya kitu gani? Nikatoka nje nikawaangalia ndugu zake, wanajaribu kunyamazishana, wanapeana moyo, pengine sio kweli, wanamtulia, pengine sio kweli, huyo atakuwa kazimia tu kwa sababu ya mashetani wa kijini. Nikakaa ndani mimi nikasoma, nakumbuka nikaisoma Suratul Waqia, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wabussatil jibalu bassa. Nikaisoma ile sura mpaka mwisho, lakini wapi, hazinduki yule mgonjwa. Nikasoma sura zote, Suratul Jinni nikasoma, lakini wapi, hazinduki yule mgonjwa. Nikahangaika nikapata tabu, lakini wapi. Sasa nimekaa chini namwambia Mwenyezi Mungu, Ilahi ya Rabbi, mimi hapa nilipo ninafanya matibabu, sina kibali hata kimoja cha kufanya matibabu haya, cha kuwasomea watu na kuwapa dawa, sina kibali hata kimoja. Na hapo nyuma nilishawahi kukamatwa na askari kwa kosa lile la kutokuwa na vibali vya kutibia. Sasa leo huyu mtu amekufa mbele yangu, mimi nitakuwa katika hatua gani? Niliumia, nikaazimia, nikitoka hapa ninaacha kabisa na matibabu na sifanyi tena. Yaani Mungu akiniokoa katika hili ndio sifanyi tena matibabu. Sasa wakati nimekaa ninawaza, tayari machozi na mimi yanaanza kunitiririka, maana kufiwa na mtu sio kitu kidogo. Alafu na mimi pia umri wangu haukuwa umepevuka sana, kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2010. Ilikuwa ni mwaka 2010, 2010 kama sikosei, kama sio 2011.
Maana yake kutoka umri wangu niliokuwa nao sasa kunarudi miaka 10 nyuma, ndio nipo katika hali ile. Machozi naye akaanza kunitoka, sijui nifanye kitu gani. Wakati machozi yanaanza kunitoka, sijui nifanye kitu gani, mara nikamsikia yule mgonjwa tulifikiri amekufa, anakohoa. Bwana, kwanza alipokohoa mimi nilianza kucheka. Nikiwa peke yangu tu nilianza kucheka. Nilianza kucheka. Sasa nikamkamata yule mgonjwa tena, ndio nikaanza tena kusoma kwa nguvu. Nikawa nasoma. Sasa wale kule waliokuwa nje waliposikia kuwa nimeanza kusoma kwa nguvu, ndio wakaanza kuingia mmoja mmoja. Kuingia mmoja mmoja, kuingia mmoja mmoja. Wakagundua kwamba yule alikuwa hai. Kwa hiyo taarifa zikaenea na lile jambo likawa halijakuwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo niliyokumbana nayo. Lakini katika vitu ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu, katika wakati huo pia niliwahi kukumbana na wagonjwa ambao walikuja na matatizo makubwa sana, lakini nikawasaidia kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nachokumbuka mwaka huu 2011 nikiwa hapo Kondoa, nilipelekwa sehemu moja inaitwa Bumbuta. Bumbuta ni moja ya vijiji ambavyo viko kule kule Kondoa.